Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya masomo ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 5 aya 27 hadi ya 32. Siku ile Yesu aliona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaacha vyote, akaondoka, akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengineo waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, somo letu la Injili siku ya leo linatutafakarisha kuhusu toba, unyenyekevu na wito. Yanatuonyesha namna ya kufanya toba, ambapo malipizi au toba yetu ya kweli ni kujifunua na kujiweka karibu na wale wote wanaohitaji uwepo wetu na kuwasaidia kadiri ya uwezo na nafasi aliyotupa Mungu. Kuishi vema na watu kwa hitaji unyenyekevu kama msingi wa fadhila zote. Unyenyekevu huu ni furaha ya Mungu. Kumcha Bwana ni msingi wa fadhila zote. Unyenyekevu huu ni furaha ya Mungu. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Kitabu cha Mithali sura ya 15 aya 33. Ni unyenyekevu huu unaotusukuma tena na tena kupenda kuishi na kila mmoja wetu. Ni unyenyekevu huu unatufanya kushuka chini kabisa kwa wahitaji na kuwa na utu wema, na kwa namna ya pekee kipindi hiki cha Kwaresma. Tendo la Yesu la unyenyekevu na huruma linakuwa kero kwa Mafarisayo ambao kwa kiasi fulani katika utendaji wao nasi tumo. Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, mbona mnakula na kunywa na watoza ushuru na wenye dhambi? Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 5 aya 30. Ndugu zangu, twapaswa kujiuliza ni mara ngapi tunawanyoshea vidole wale waliodondoka katika dhambi na uovu na kutokuona tena neema na huruma ya Mungu kwa watu hao wanapojirudi. Wapendwa, tutaona pia Yesu anamuita Lawi kuwa mwanafunzi ambaye alikuwa mtoza ushuru. Watoza ushuru walionekana wa dhambi, ambapo walionekana kutoza zaidi ya kile kinachotakiwa. Pia sisi Wakristo tunaitwa kuyaacha yale yasiyofaa na ambayo hayawezi kutufikisha mbinguni, ndiyo dhambi. Yesu anavyomuita Lawi na kumwambia nifuate, neno hili nifuate lina maana ya kuacha yote na vyote tulivyo navyo na kumfuata Yesu, yaani kubadili mwenendo wa maisha ya zamani na kuvaa utu mpya kwa ajili ya kufanya kazi tuliyoitiwa, yaani kufuata maisha ya utakatifu kama Lawi alivyofanya. Kuvaa utu mpya ni kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, na matokeo ya kuvaa utu mpya ni kufanana na Kristo, yaani kumvaa Kristo. Wapendwa, sisi tulio wa Kristo tuna bahati kubwa ya kufanywa watoto wa Mungu kwa njia ya ubatizo, na hivyo kupata ondoleo la dhambi ya asili tulioirithi kwa wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva. Bahati ya pili ni sakramenti ya upatanisho, ambayo hii ni sakramenti inayopania kujenga na kudumisha mahusiano ya ndani kabisa na Mwenyezi Mungu. Sakramenti ya upatanisho ni muhimu sana katika safari ya maisha ya kiroho na uongofu wa ndani unaodai toba na malipizi ya dhambi, ili hatimaye kukiri sifa ya utakatifu wa Mungu na huruma yake kwa binadamu mdhambi. Ni kwa njia ya sakramenti hii muamini hupata msamaha na amani rohoni mwake.
Baada ya kujipatanisha na Mungu pamoja na jirani zake. Lengo kuu la sakramenti ya upatanisho ni upatanisho wa Mungu pamoja na kanisa ambalo ni fumbo na mwili wa Kristo. Pia somo letu la Injili linatupa furaha hiyo hiyo ya Mungu na toba ya mwanadamu kupitia mwanaye Yesu Kristo anaposema uwepo wake si kwa wenye haki bali kwa wenye dhambi. Tunaona Yesu akawajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 5 aya 31 hadi ya 32. Wapendwa, tunapaswa kufanya toba na kumrudia Mungu. Mlango wa neema na huruma ya Mungu upo wazi muda wote kupitia sakramenti ya upatanisho. Maandiko matakatifu yanatupa masimulizi mbalimbali kuonyesha furaha hii ya Mungu, neema na huruma yake mja wake anapofanya toba ya kweli. Mojawapo ni furaha ya baba kwa mwana mpotevu, Injili kama ilivyoandikwa na Luka sura ya 15 aya 11 hadi ya 32. Tafakari ya masomo yetu yatupeleke pia katika kutafakari kipindi kizima cha Kwaresma, hasa swala la utu na toba. Kwaresma ni kipindi maalum kabisa katika mwaka wa kanisa. Ni kipindi cha matayarisho ya sherehe ya Pasaka ambayo ndicho kiini cha mwaka wa liturujia na kilele cha mafumbo yote ya wokovu wetu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, imani inaimarishwa, matumaini ya kweli yanafufuliwa, upendo ulioanza kuchakaa unasafishwa na Pasaka ya milele inaandaliwa. Pia katika kipindi hiki cha Kwaresma, tunapotafakari juu ya tunda la utu mpya pamoja na mengine, tunaalikwa kumwangalia Kristo aliye mfano wetu halisi wa kusamehe na kutenda mema. Tunaalikwa kuishi maisha ya kusamehe, kufanya toba ya kweli. Tunaalikwa pia kuwajali wengine, yaani kuwa na utu wema, ambapo kuwajali wengine na kuguswa na yale wanayopitia. Katika ibada ya misa takatifu siku ya leo, tumuombe Mungu atuongezee imani, atujalie fadhila ya unyenyekevu na moyo wa kufanya toba na kuwasaidia wahitaji. Pia tumuombe Mungu awabariki na kuwapa watu wa kuwasaidia wale wote wanaokosa mahitaji ya lazima, hasa wajane, wagonjwa na wanaokumbwa na vita. Tusali kuwaombea wale wote waliotuomba msaada wa sala, na kwa namna ya pekee kusali kumwomba Mungu aendelee kulibariki na kulilinda kanisa ambalo ni taifa ambalo Mungu analiita na kulikusanya toka miisho yote ya dunia ili kuunda kusanyiko la wale ambao kwa imani na ubatizo wanakuwa wana wa Mungu na viungo vya Kristo na mahekalu ya Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frate Amedeus Ernest Molel wa shirika la mapadi wa maisha ya kitume ya kazi ya Roho Mtakatifu ALCP OOSS. Nipo mwaka wa kwanza teolojia katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Jordan, Morogoro.